Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu. Hiki ni kipindi kinachokupa nafasi ya kutazama vitabu vya aina mbalimbali vya Roho ya Nabii. Na kwa mwaka huu tumekuwa tukiangazia kitabu cha WazeeNaManabii. Siku hii ya leo mada yetu inasema kuteketezwa kwa mji. Tutakuwa tukiangalia mada ya hukumu, rehema, matokeo ya matendo ya mwanadamu na matokeo ya dhambi kwa ujumla. Na nipo naye Mchungaji Methusela Masunga, mimi ni Rebecca Dennis. Mchungaji, karibu sana.
Nashukuru sana Rebecca.
Karibu tena.
Amen. Thank you. Asante sana.
Leo tunaangalia kuteketezwa kwa mji.
Yeah.
Kabla tujaendelea, tupatie ombi.
Pendwa Yesu, pasipo wewe hatuwezi kufanya neno lolote. Utuongoze tunapolitafakari neno lako. Bariki mtazamaji anapotumia muda kutafakari pia. Maneno yote yatakayosikika yawe nanga na nguzo ya wokovu wetu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu na tunaongelea mada ya kuteketezwa kwa mji. Mchungaji, kuna maana yoyote nyuma ya majina Sodoma na Gomora ama ilikuwa tu ni miji kama miji?
Rebecca, moja nakubali ilikuwa ni miji. Ilikuwa ni miji kabisa, Sodoma na Gomora. Sasa kwenye kuname miji kuna sura mbili. Kuna wakati miji inakuwa inaitwa baada ya, yani majina ya miji yanakuja baadaye, miji imeshakuwepo, na kuna wakati majina yanakuwa yapo kwanza kulingana na historia ya kitu fulani na vitu kama hivyo. Ya, sasa kwa miji ya Sodoma na Gomora wanazuoni wanaeleza kwamba maana ya haya maneno yamekuwa yakihusianishwa na corruption, uovu, wickedness, ama mambo mabaya, machafuko na vitu vingine kama hivyo. Na hiyo ina sura pana zaidi. Japo neno Gomora, Waebrania wana neno wanaita Amora. Amora ni neno ambalo linahusianishwa sana na ibada za miungu. Kwa hiyo miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji na ina majina, lakini umaarufu na maana ya majina ya miji hii umeendelea baada ya kile kilichotokea katika miji.
Okay.
Ndio maana ukisoma dictionaries nyingi, ukisoma Sodoma na Gomora zitakueleza tu ni miji iliyoangamizwa kwa sababu ya uovu. Watakwambia ni corruption, watakwambia ni uovu, watakwambia ni wickedness, maana ambazo ni bado ni sahihi kabisa. Naweza kutoa mfano, nasema ili eneo linaitwa labda kwa Mfipa au kwa fulani, kwa nini? Kwa hiyo inaonekana sio kwamba huyo fulani alianza kuishi kabla eneo. Eneo limekuwepo, lakini baadaye kwa sababu ya tukio fulani basi hilo eneo likapewa hivyo. Au eneo linaitwa mwisho wa lami.
Okay.
Yaani sio kwamba lilikuwepo, lakini kuna event imetokea, lami ilikomea hapo wakati inajengwa, pakaitwa mwisho wa lami.
Sio kwamba halikuwepo. Kwa hiyo mwisho wa imeendelea.
Hata kama baadaye lami imefanya nini? Imeendelea, hapo pataitwa mwisho wa lami.
Oh, kwa hiyo majina mengine yanakuja baada ya tukio fulani.
Baada ya matukio fulani, na yanakuwa ni maarufu na yanapewa maana hiyo katika muktadha huo.
Okay. Sawa sawa. Ni dhambi gani hasa zilikuwa zikifanyika ama ilikuwa ikifanyika Sodoma na Gomora?
Rebecca, miji ya Sodoma na Gomora ilijawa na ukahaba, ilijawa na uzinzi, uasherati, umalaya, ufuska, usagaji na ushoga na usenge. Nimeona Mheshimiwa Mwakyembe siku hizi anatumia sana hilo neno usenge. Yaani mambo yote ambayo leo tunayatem katika sura ya LGBTQ, Sodoma ilikuwa ni maisha yao. Ile miji ambayo ilikuwa bondeni mizuri kabisa ambayo tuliona kwenye kipindi kile kingine Rutu alitamani kupakimbilia hapo. Yeah, kwa hiyo yote hayo yalitokea kwenye miji ya Sodoma na Gomora.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa inahusisha wote wanaume na wanawake katika.
Wote kabisa, wanaume, wanawake, na huwezi kuamini mpaka watoto. Mpaka watoto. Yaani Familia zilijisikia fahari kuwaingiza watoto wao katika mambo hayo.
Ilikuwa tradition.
Ilichanganya tradition, lakini unajua tradition ikiendelea sana inatengenezwa kuwa character tu na tabia.
Mm.
Yeah, kwa hiyo
Kwa
tabia ndio ilianza tabia ikatengeneza tradition. Kumbuka hii ni miji tu ya wapagani.
mm. Mm.
Kwa hiyo walifanya maovu, waliabudu miungu yao, miungu yao ikawaelekeza kufanya vitu vya namna hiyo, na wakaona hayo ndiyo maisha, na wakaendelea kwa hivyo. Na unajua tunapoona mambo yanatokea leo, Rebecca, unaweza ukashangaa mtu anafikiri mambo haya yanaanza leo.
Eh.
Haya mambo hayajaanza leo.
Kwa ni kwa sababu sasa hivi ina makelele inafahamika.
Leo tunashtuka LGBTQ, hey, Dar es Salaam. Sasa unajua wakati ule yalifanyika labda kwa kiwango hata kikubwa kuliko sasa, lakini teknolojia leo mimi na wewe tuko hapa tunaongea, lakini mtu yeyote anaweza akatu access, akatuona, akatufuatilia.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kipindi kinaweza kuisha, alafu baadaye mtu akaingia YouTube baadaye akataka kurudia.
Bado yes.
Sasa leo wanaofanya mambo haya wanapata fahari kuyakuza ili kupata wateja. Kwa maana ya teknolojia ni kubwa, mtu anaweza kujirekodi anafanya mambo ya ovyo akatuma akasambaza.
Mm.
Lakini kwa kweli yaliyofanyika Sodoma na Gomora naweza kusema ni makubwa kuliko hata kinachoendelea leo, kwa sababu yale yalienea karibia kwa kila mtu.
Oh.
Angalau kwenye ulimwengu wa leo unaweza kukutana bado na jamii za watu zinasema no, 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 this is not proper, sio vizuri nani.
Ambazo hawa, yeah.
Lakini wale jamaa kwa sehemu kubwa ilifikia hatua wakaona this is their life, haya ndio maisha yao,
Kwa hiyo kwa kipindi cha Sodoma na Gomora ilikuwa contained ndani ya Sodoma na Gomora, lakini kila mtu alikuwa anafanya, almost kila mtu.
yaani kabisa kabisa. Sasa almost kila mtu, nimependa hilo neno almost, na lenyewe ni la kuangalia sana, lakini wengi walishiriki hayo,
Wengi walikuwa wakifanya, lakini inakuwa tofauti na leo kwa sababu ya mitandao na utandawazi, inasambaa, inajulikana ulimwengu mzima, tofauti na kipindi kile cha Sodoma na Gomora.
of course. Yeah, na kadri tunavyoenda mbele utagundua kwamba kama Sodoma na Gomora ulivyokuwa mji, pembeni ya Sodoma na Gomora kulikuwa na miji mingine.
Mm-hmm.
Ndivyo itakavyokuwa leo, kwamba kuna miji katika ulimwengu huu ambayo itapata nguvu kubwa ya yale yaliyokuwa yanafanyika Sodoma na Gomora, na kuna miji itachelewa sana kushawishiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa mfano mji alioishi Ibrahimu haukuwa na mambo hayo sana, lakini ilikuwa ni just few kilometers kutoka huo mji kwenda Sodoma na Gomora.
Mm-hmm. Kutoka Sodoma. Mm-hmm.
Kwa hiyo leo kuna miji viongozi wakubwa wa serikali wanajitambulisha wao ni mashoga.
Imekuwa normalized sasa hivi.
Nilikuwa naona kiongozi mmoja nadhani ni wa Canada yule,
Mm.
ni waziri wa kazi, anasema ni mwanaume, anasimama hadharani anasema nimefurahi kuhudhuria kwenye huo mkutano, kwa kweli mume wangu alitamani kuwa hapa lakini ameshindwa kufika kwa sababu mbali. Mtu anakuwa very free, na nikaona akapigiwa makofi mengi.
Very comfortable. Mm.
Sasa nikawa najiuliza yale makofi ni ya nini? Ni ya yeye mwanaume kuwa mke wa mtu, ama ni ya ujasiri wake kusema hadharani?
Mwanaume kuwa na mke au wa kusimama kusema, yote yanawezekana.
Yeah. Kwa hiyo ndio dhambi za Sodoma na Gomora.
Okay. Sasa ukali wa adhabu Mungu aliotoa kwa Sodoma na Gomora, je, inalingana na kile kilichokuwa kinafanyika ndani?
Rebecca, mimi moyo wangu huwa unakuwa unaguswa sana kudefine adhabu ya Mungu.
Mm-hmm.
The God's wrath, ghadhabu ya Mungu.
Mm-hmm.
Ghadhabu ya Mungu, kwanza tabia kubwa kabisa kuliko zote ya Mungu ni upendo. Hiyo ndio tabia kubwa kabisa ya Mungu, upendo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakifanya, anakifanya out of love. Mpaka Mungu atakapoamua kutokuwaingiza watu wengine mbinguni, it is because of love. Sasa Sodoma na Gomora waliishi katika kuta za rehema na upendo wa Mungu. Kikombe kinapojaa, Mungu huwa anaruhusu uovu ujireveal. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti.
Mm-hmm.
Yaani ghadhabu ya Mungu lazima iwe defined kutoka kwenye mshahara wa dhambi kuwa mauti.
Mm-hmm.
Lazima iwe defined kutoka kwenye uovu una madhara.
Mm-hmm.
Sasa uovu Uovu unapo excel, unapozidi, maovu yanapozidi, kinachofuata ni Mungu ku withdraw his presence. Yaani uovu kitawala, Mungu anajiweka pembeni, na Mungu akijiweka pembeni, maovu yanaongezeka, lakini pia mwisho wa maovu ni kifo, ni moto, ni vitu kama hivyo.
Yanaongezeka.
Kwa hiyo ni katika haki ya Mungu na upendo wake adhabu ya Sodoma inatolewa. Haikuwa kitu cha kufumba na kufumbua kwamba amelala leo ameamka anaenda. No, no, no. It was a process.
Anaamua ku
Mungu alifanya yote kwa ajili ya kuwaokoa, lakini anapoona imeshindikana, kwa upendo mwingi anataka aokoe kizazi kingine, anatoa mafundisho ambayo yatakuwa nanga ya kumbukumbu kwa vizazi vitakavyofuata.
Oh, so adhabu ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni kama njia ya kufundisha ama kuokoa vizazi vingine vilivyokuwa vinafuata.
Na hiyo ni tafsiri ya adhabu zote za Mungu kabla ya rehema kufumbwa.
Okay.
Nikisema hivyo unanielewa nadhani. Ndugu mtazamaji, Mungu hana furaha na kumwadhibu mtu. Hana furaha na hilo. Na wala sio furaha yake kuona watu wanaangamia. Lakini kikombe kinapojaa anaruhusu upande wa pili wa haki, maana yeye ni Mungu wa haki na Mungu wa rehema. Na anaporuhusu upande huo wa haki, tafsiri yake ni kuacha matokeo ya uovu yawe kama yalivyo. Na kama inaruhusiwa hiyo kabla ya rehema ya watu wengine, tafsiri yake Mungu anatengeneza somo kwa kizazi kingine.
Amina. Tukiangalia sehemu ya malaika waliofika Sodoma, kabla malaika kwenda Sodoma, walipita kwa Ibrahimu.
Ndio.
Kitendo cha Ibrahimu kusema ile wakiwa watu 10, wakiwa watu 5, wakiwa watu, inaonyesha ishara gani ya kati ya huruma ama niseme mawazo ya Ibrahimu na kuhusu hukumu ya Mungu?
Abraham ni typology ya Yesu. Nikisema typology ni typology, the antitype, kwa maana ya kwamba mti unaweza kuwakilisha msalaba, maji unawakilisha Roho Mtakatifu. Sasa kwenye pati hii Ibrahim anasimama kama mpatanishi. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu anaifanya kwa ajili ya jamii ya wanadamu, kwamba Baba, tazama mikono yangu ina alama za misumari, kwa sababu mimi nina kibali mbele zako, wape kibali pia. Sasa ndicho anachokifanya Ibrahim. Anasema unapoenda kuangamiza kwa watu 50 sitaangamiza. Ibrahim anafurahi, anasema ndugu yangu Rutu najua yuko kule kwenye 50 ataokolewa, lakini hebu tuone wakiwa 40, maana yake ni upendo, maana yake ni moyo wa rehema, maana yake ni moyo wa kutaka wengine wapate.
Yumo. Atakuwemo. Wakipungua kidogo.
Ndio moyo ambayo Ibrahimu anauonyesha. Alishuka mpaka siku 10, anashuka tu, anashuka, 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 na mwisho akafikia mahali ambako ninaamini hata kama wengine wote watakataa, angalau Rutu mke wake na watoto watakuwa confined kwenye hii namba, watakuwa salama.
Na watoto wake.
Kwa hiyo ilikuwa ni upendo ambao ndio upendo wa Yesu kwa jamii ya wanadamu.
Lakini bado mchungaji, Mungu bado aliuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Ama kitendo cha kuwatoa Lutu na familia yake kisha kuangamiza ndio ile aliyosema wakiwepo hata watano sitaangamiza.
Yes, ndio extension ya hicho ambacho Ibrahim alikuwa anafanya. Na nimesema hiyo ni typology ya Yesu. Pamoja na kusihi kwake Yesu kwa Baba, bado kuna watu wataangamizwa. Kwa hiyo it's the same type, ni kitu kile kile kinasafiri katika sura hiyo ya typology.
Ni jukumu gani malaika walifanya na matendo yao walipofika Sodoma na Gomora yanatuonyesha uhusiano kati ya viumbe ama wanadamu na Mungu?
Very interesting. Inavutia sana kusikiliza na kujifunza kisa hiki. Malaika wanaingia kwenye lile lango majira ya jioni, na ule mji ulikuwa umeharibika sana sana.
Na wakati hatari kuliko nyakati zote ilikuwa ni jioni. Na wanaingia katika sura ya kujidai wao sio wajumbe wa mbinguni. Nadhani hicho ndicho kiini cha swali lako. Wanaingia katika sura ya kujidai kuwa wao sio wajumbe wa mbinguni, ili tabia halisi ya Lutu ijulikane na kuthibitishwa na kupimwa kwa mara nyingine ya mwisho.
Ijulikane. Kwamba tayari alikuwa ishajulikana
Lutu alikuwa amejulikana. Alikuwa na tabia ya upole. Lutu alikuwa na tabia ya kaofu ka Mungu kalikuwa bado ndani yake. Alikuwa na tabia ya ukarimu sana kwa watu wanaowajua na kwa watu wasiowajua.
na sio.
Sasa unajua kwenye maisha haya tutaletwa kwenye pointi ambayo tutachekiwa kwa mara ya mwisho kujua kama hivi ni kweli.
Ni kweli. Yeah.
Tulisoma ile jaribu la imani la Ibrahim kumtoa Isaka. Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, lakini kuna point lazima afikishwe kuthibitishwa, je, ni kweli?
Kwamba haya yote anayo
Ni kwa kitendo hiki Lutu hatima yake ilikuwa inaamuliwa. Kwa kitendo cha kuwakaribisha malaika hawa ambao by the way hakujua kabisa kama malaika, ndio kilikuwa kinaamua hatima kabisa ya Lutu.
kama ni malaika.
Light kama Lutu asingefanya kile alichokifanya, kisa cha Lutu kingekuwa kingine kabisa. Inawezekana na yeye angeangamia kama wengine, kwa sababu si kwamba Lutu alikuwa mwenye haki sana.
Angeangamia.
Lutu tayari alikuwa ameshaozesha mabinti, alikuwa ameshachangamana.
Mabinti zake.
Lutu tayari alikuwa ameshaingia kwenye baadhi ya mambo ya Sodoma. Lakini kwa nini Mungu anamuokoa Lutu? Hiyo nayo lazima kuiweka sawa. Biblia inasema Mungu alimkumbuka Ibrahimu akamuokoa Lutu. Kwenye scenario zote, ile scenario ya vita pamoja na hii scenario ya Sodoma na Gomora, Mungu anachofanya anaangalia agano na mtoto wake mpendwa Ibrahimu.
Kwa hiyo essentially Lutu aliokolewa kwa sababu ya ndugu yake Ibrahim.
In fact, Lutu hakuwa na chochote. Wanadamu tutaokolewa kwa sababu ya agano ambalo Yesu aliingia juu ya msalaba.
Yesu alinitoa.
Kwa hiyo wale malaika walikuwa ni wajumbe wa mbinguni, lakini wamekuja katika maumbo ya kibinadamu. Rebeka, nimekuja kugundua sorry, sio watu wote tunaokutana nao barabarani tusiowajua ni watu.
Inawezekana ikawa kweli
Waebrania anasema wengine wamewakaribisha malaika bila kujua.
pasipo kujua. Yes. Yeah.
Wala tusifikiri huo ni unabii kwamba ni kitu ambacho kitatokea mwishoni. Hebrew is not prophecy. Kitabu cha Waebrania sio unabii, ni literal, ni apostolic writings tu za kawaida kabisa. Kwa hiyo anaposema wengine wamewakaribisha malaika bila kujua, sio tu anarifaa kipindi cha kina Ibrahim, kipindi cha kina Lutu, lakini nataka nikwambie mpaka kwenye maisha yetu ya kila siku, tendo dogo la ukarimu unaloweza kulifanya kwa mtu linaweza kuwa na impact ya milele kwa mtu huyo na kwako pia.
Ibrahim. Lutu.
Yeah.
Sasa mchungaji, Lutu alifanya nini baada ya kuwaona malaika wakiingia Sodoma?
Aliwakimbilia. Hebu piga picha.
Yaani ametoka, alikuwa amekaa labda
Akaona hawa watu wanaokuja ni wageni na wanaonekana kuwa watu genuine, labda wana shida zao tu, labda wanakuja kufanya biashara, lakini kwa nini wanakuja usiku? Huu mji ni mwovu. Na Rebeka, wakati nafanya study hivi vitu nikashangaa sana. Kumbe wale wenyeji wa Sodoma na Gomora walikuwa wameshatumiana sana wao kwa wao kwa mambo ya ukahaba na ufuska na ushenzi na ushoga na kila kitu, kiasi kwamba wengi wao walikuwa wameshaanza kukosa hamu na wenyeji tena. Kwa ukiona mgeni ni big deal.
Wote macho kwa mgeni.
Wote kwa mgeni. Kwa hiyo Lutu anasema hawa ni wageni, na watu wa mji huu mimi nawajua kwa wageni, watawafuata hapo, watawanyang'anya. Na sio tu kahaba, walikuwa wanapowanyang'anyi, kulikuwa na vurugu za kila aina. Kwa hiyo Lutu anawakimbilia, anawaambia bwana zangu. I like the phrase. Anawaambia bwana zangu, hawajui.
Bila kujua kama anawazidi ama wanamzidi, wana vyeo gani.
Yes, anasema bwana zangu, karibuni katika mji huu, lakini ni mji mwovu, naombeni ni wahifadhi nyumbani kwangu ili msipatwe na madhara ya mji huu. Rebecca, you know what? Wale malaika walikataa, na kule kukataa, it was a test of faith. Nilikuwa ni jaribu la imani ya Lutu. Je, anamaanisha
Ata insist. Okay.
ndiyo dini yake? Ndivyo alivyo? Rebecca, mtu anayeigiza, ngoja nikwambie, nikupe mfano mwepesi kabisa kwenye jamii zetu nyumbani. Uko nyumbani kwako unakula, anakuja mgeni, una kasupu kako hapo kamekaa hapo, una kachapati labda, kakiazi kwako tu, ukikaona na una njaa, alafu anakuja mgeni, karibu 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 sana.
Na ni cha kwako tu peke yako.
Kamoyo kanaweza kuwa kanauma kwamba huyu unavyogoma anaweza kweli kujikuta amekaribia. Sasa akisema asante nimeshiba. Sasa kama uko serious huwezi kukomea hapo.
Uta insist.
Anasema no no no, njoo njoo kae hapa, fanya hiki. Ngoja nikuwekee angalau hata kiazi tu hiki kidogo. Chukua basi hata na
Angalau uonje basi.
Sasa hiyo inaonyesha mtu yuko serious. Yapo simaanishi wanaokaribisha mara moja hawako serious, lakini basi nazungumzia scenario hizo. Sasa malaika hawa wanapima uimara wa kile Lutu anachokisema. Wanakataa mara ya kwanza, wanakataa, anawapigia mpaka magoti, anasema ninawasihi bwana zangu. Wakasema yes, the man is serious.
Yeah. This is who he is.
Yeah.
Yeah.
Ah, yes. Unajua kuigiza hakuwezi kwenda kwa muda mrefu. Ni sawa na wanandoa wanaoigiziana ambako hakuna upendo. Unajua maigizo hayawezi kwenda kwa muda mrefu. Mtu anaweza akamuigizia mtu mwanzoni, lakini baadaye the real him or her ataonekana.
Hata itaonekana tu ya.
Kwa hiyo a time ni skeli nzuri ya kujua mbivu na mbichi. Kwa hiyo mbivu na mbichi zinapojulikana ndipo wanakubali kwenda kwa Lutu. Lakini bahati mbaya wameshaonekana na wale wahuni. Yeah.
Kwa hiyo hamna namna ya kukwepa. Sasa kwa sababu tumeingia hapo, kwa nini Lutu alitaka kuwatoa mabinti zake pale ambapo wale wageni walikuja, ukizingatia kwamba ni mabinti zake, baba anatakiwa kulinda watoto
Mimi naweza kusema Lutu alikengeuka. Moja, anaweza kuamini, alikuwa anaamini kwamba wale jamaa hawatataka watoto wake, watataka wale wageni. Kwa hiyo alikuwa anataka kuonyesha how is committed kwa kile anachokisema.
wageni?
Yaani ni sawa na kusema iweke hivi, labda nikopeshe hela basi nitakurudishia. Utanirudishia kweli wewe hela? Nitakurudishia. Yaani ili ujue kabisa mimi nitakurudishia. Hebu chukua hata ukae na gari yangu sasa.
Kama inakuwa leverage
Yaani inakuwa kama ni kwamba I'm very serious to this extent.
serious kwamba nitarudisha, yes.
Lakini kwa kweli haikuwa sawa kwa sababu wale watu ni wabaya. Habari gani kama wangechagua? Kwa hiyo moja kati ya vitendo ambavyo Lutu hawezi kusifiwa kwavyo ni maamuzi hayo ya kusema chukueni mabinti zangu.
Oh.
Alitakiwa atulie ili Mungu amtetee. Lakini wale jamaa waliendelea kufanya ghasia nje. Ghasia ni Mungu tu ndiye aliprotect kwamba wale watu wasichukue mabinti.
Usivunje.
Lakini pia wakaendelea kufanya ghasia nje, wanataka kumvuta Lutu, vurugu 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 sana. Sikiendelea pale, lakini ni katika saa hiyo Rebecca, Ni katika saa hiyo ndipo wale wajumbe wageni wakaonyesha nguvu yao, ndio wakamvuta Lutu kuingia ndani, wakafunga mlango wenyewe.
Mm-hmm. Oh, kumbe alikuwa anaongea akiwa nje.
Yes, alikuwa hapo mlangoni anapambana ili wasiingie, wakamvuta akaingia ndani. Anapoingia ndani wakafunga mlango kwa nguvu, halafu akawapiga upofu wale wote wale wahuni waliokuwa wamezunguka nje, wanapambana kupapasa mlango huku na kule, wanapapasa hawaoni chochote.
Waliokuwa nje ya mlango.
Yaani unajua Rebecca, Mungu akiamua kukuprotect anaweza akawapiga upofu maadui zako na ukawa salama mikononi mwake.
Mm-hmm. Amen.
Na ndio maana mtazamaji, kumtumaini Mungu na kumwachia Mungu aongoze njia yako, aongoze mapito yako, aongoze hatua za kwako ni jambo la hekima na busara kuliko mambo yote, kuliko hata kutumia njia zako, ama nitoe mabinti zangu.
Mm.
No, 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 no. Alitakiwa atulie ili Mungu afanye kazi. Mungu alifanya kazi, akawapiga upofu wale wote, akawa salama katika nyumba yake.
Amina. Lakini mchungaji kama angetulia si wangemvunjia mlango.
Wewe wasema,
Manake
kwa sababu hata kutokutulia kwake hakukusaidia chochote.
yeah, ni malaika.
Waliosaidia ni wajumbe aliowapokea. Yeah.
Okay. Malaika walimuonya nini Lutu kuhusu kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora? Maana hii itakuwa sasa baada ya kuwapiga upofu wale waliokuwa wanafanya vurugu nje ya nyumba yake.
Wageni walipoingia ndani wakafanya chote walichokifanya juu ya wale waovu, wakamwambia Lutu ukweli.
Mm-hmm.
Dhambi za Sodoma na Gomora zimekuwa nyingi na kikombe chao kimejaa na uovu wao umefika mbele ya uso wa Bwana, na kwa sababu hiyo mji huu utaangamizwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo the truth was revealed, ukweli wote ukafunuliwa, na akaambiwa unayo nafasi ya usiku huu mpaka alfajiri kupiga mbio kuuambia mji na ndugu zako nao dhani wanaweza wakaokolewa, sio kwa sababu ya wema wao, this is another point to note, ila kwa sababu ya wema wa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wao hawana wema wote, ni waovu tu, wamezama kwenye dhambi, lakini kwa sababu wema wa Mungu ni mkuu bado na rehema zake ni kuu, bado tutaokoa ndugu zako.
Mm-hmm.
Na hii inafanana na ile ya Rahabu.
Mm-hmm.
Rahabu ndugu zake wanaokolewa sio kwa sababu ya wema wao, kwa sababu Rahabu amechagua kumwamini Mungu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Lutu alipewa nafasi usiku ule ya kwenda kuwaonya jamaa zake na kuambia mji unaangamizwa, asubuhi tuondoke. Yeah.
Mm-hmm. Okay. Na kwa nini kuondoka kwa Lutu na familia yake kulikuwa kwa shida sana? Maana ni kama vile walikuwa wanalazimishwa kutoka nje ya Sodoma.
Lutu alienda, na in fact sio peke yake, hata na mke wake alimsaidia. Wakaenda kwa watoto, wakaenda kwa wakwe, wakaenda kwa ndugu wote na watu wote wao wa karibu.
Mm. Mm.
Wakamwambia, jamani, huu mji unaangamizwa, tutoke.
Mm-hmm.
Hawakukubali. Na Biblia inasema Lutu alikuwa kama achezaye mbele za wakweze. Unajua, mtu ambaye anaamua kucheza mbele za wakwe zake, manake amekuwa mjinga.
Ukimaanisha?
Yaani manake huyu apuuzwe. Wakwe ni watu wanaoheshimiwa.
Mm-hmm.
Ukiona mtu ameamua kuningua na kucheza cheza mbele za wakwe, manake huyu hana heshima, ni mtu wa ajabu, hastahili kusikilizwa, hana chochote anachoweza kucontribute kwenye jamii yake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Lutu akaonekana kama anayecheza mbele za wakwe zake. Kwa lugha nyingine, hata ujumbe wake haukusikilizwa, hata ujumbe wake haukutiliwa maanani.
Haukusikika. Mm-hmm.
Na walichokifanya hawa watu, kwa sababu wana miungu yao, wakaenda kuiuliza miungu yao,
Mm?
wakaenda kuiuliza miungu yao, eti Mna taarifa yoyote kwamba huu mji unaangamizwa?
Mji utaangamizwa.
Miungu haikurespondi chochote, wakasema huyu baba amechanganyikiwa. Kwa hiyo yale majibu ya kuwakosa watu wake wa karibu yalimsumbua Lutu, lakini yalimsumbua zaidi mke wa Lutu. Lakini mbili, investment.
Miaka yote waliokaa.
Wamewekeza sana, wamewekeza sana, wana mali nyingi zisizohamishika. Ilikuwa ni jambo gumu sana kukubali kuondoka, kuziacha. Kumbuka, wengi hawajui, unajua hata ugomvi wa Ibrahimu na Lutu, aliyekuwa nyuma ya ule ugomvi ni mke wa Lutu.
Nilikuwa nataka kukuuliza, mke wa Lutu alikuwa mtu wa mwenyeji wa Sodoma ama Lutu alivyoingia Sodoma aliingia pamoja na mke wake?
Oh, mke wa Lutu hakuwa mwenyeji wa Sodoma. Lutu na familia yake waliingia Sodoma.
Waliingia. Oh, okay.
Yeah.
Umesema ugomvi ulikuwa kwa sababu ya mke wake?
Yule mwanamke, si wakati mali zimeongezeka, Ibrahimu na wachungaji wake wale wanasema ng'ombe za Ibrahimu ni nyingi, mifugo ya Ibrahimu ni nyingi, na wachungaji wakaanza kugombana. Sasa ule ugomvi, aliyekuwa injinia wa kumsukuma Lutu, fanya hivi, fanya hivi, ni mke wa Lutu.
Kwa hiyo isingekuwa hivyo wasingetengana.
Sasa hatuwezi kuconclude hivyo kwa sababu inawezekana moyo wa tamaa kwa Lutu ulikuwepo, lakini ulitiwa nguvu na huyu mwanamke.
Ulikuwa ya mke wake.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza ukaona kwamba mke wa Lutu alikuwa materialist, alikuwa wealth oriented, alikuwa anapenda vitu, alikuwa anapenda mali kuliko kumpenda Mungu. Japokuwa miaka yote ameishi na Lutu. Mimi nasema kama Lutu angekuwa shemasi, huyu ni mke wa shemasi. Ama kama Lutu angekuwa mzee wa kanisa, huyu ni mke wa mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa, mzee
Muda wote amekaa na Lutu, anampikia. Kama Lutu kuna mahali anakwenda kufanya huduma, anamwandaa na kila kitu, lakini moyo wake haukuwahi kubadilishwa kuhusu kupenda vitu.
anaenda naye.
Rebeka, vitu sio vibaya, lakini vitu vinapochukua nafasi ya Mungu, yani mbele yako kuna uzima na mauti, lakini mauti imeshikamana na vitu, halafu naacha uzima unabaki na vitu, ilikuwa ni mtihani.
Yeah. Na mzima unashikamana. Okay.
Sasa moja kati ya kitu kilichomtesa sana mke wa Lutu ni hivyo vitu. Lakini kuna kosa Lutu alifanya
Kosa gani tena?
ambalo pia lilikaongeza uzito wa moyo wa mke wake, na Lutu atalaumiwa kwa hilo. Baada ya wakati anatoka kwenda kuambia ndugu zake, he was very excited. Alionyesha kwamba tangazo liko very serious, na kwa hiyo familia yote kajua hili tangazo liko serious la kutoka, tutatoka.
Serious.
Lakini asubuhi ile saa ya kutoka, na yeye akaanza kuwa mzito kidogo. Mke akasema, kama mme wangu ninayemwamini na yeye ameanza kuona hili tangazo linaweza likapuuzwa puuzwa, inawezekana haliko serious hili tangazo.
Basi haina namna linatokea.
Kwa hiyo mpaka Lutu na mke wake wanaanza kuondoka, inabidi malaika washike mkono ili kuondoa nje ya malango. They were moving out of Sodom, but their hearts were still.
Oh, mioyo imebakia Sodoma.
Yani walikuwa wanatembea wanayatoka malango, lakini mke wa Lutu kabisa moyo wake una yale mashamba, labda kulikuwa na mali nyingine zisizohamishika, magara ya vyakula na utajiri na ufahari. Lakini unajua nini? Ili Mungu amtengeneze Lutu na familia yake, alipaswa ampitishe kwenye kile ambacho Ibrahimu alipitishwa. Ondoka wewe katika nchi yako, uende mahali nitakapokuelekeza. Hiki ndicho Lutu alikuwa anapewa hapa, ondoka hapa na kuelekeza mahali pa kwenda.
Uende.
Lakini tutaendelea kuona hapo mbele kwamba bado hakufaulu.
Haya, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye pumziko kidogo, tutarejea kuendelea na kipindi. Kumbuka kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, nikiwa nami Rebecca Dennis, siku ya leo nikiwa naye Mchungaji Methusela Masunga, tukiongelea mada inayosema kuchomwa ama kuteketezwa kwa mji.
Karibu sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu. Kumbuka kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu. Siku ya leo mada tunayoongelea ni kuteketezwa kwa mji. Tumeangalia kuhusu tabia ya Lutu, tumeangalia ukarimu wa Lutu, lakini zaidi tumeangalia ni dhambi gani zilikuwa zinafanyika Sodoma na Gomora mpaka kusababisha Mungu kuamua kuchoma ule mji na kuuangamiza. Mchungaji, tumeishia Lutu akishikwa mkono na familia yake kutolewa kwa kulazimishwa tuseme.
Ndio sana.
Sasa masharti yalikuwaje? Wafike mpaka wapi ama ilikuwaje?
Wanapotolewa katika mji wa Sodoma, jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma.
Nyuma.
Hilo ndilo sharti ambalo lilitolewa. Kipimo kingine tena cha imani. Kipimo cha kwanza cha imani kwa Lutu ilikuwa ni wageni hawa kujidai kama hawako serious na nini, hawataki kuingia. This time tena tunataka tuhakikishe kama watu hawa wako tayari kwenda. Jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma.
Kwa hiyo ilikuwa individually, mtu mmoja mmoja sasa.
Yes, mtu mmoja mmoja, na maelekezo yote ya Mungu yanayohusu wokovu hayajawahi kuwa ya ujumla.
Okay. Kwa hiyo walitolewa kwa pamoja, lakini masharti yalikuwa ni ya mtu mmoja mmoja kufuata.
Yes, masharti is a statement to individual, lakini in a group.
Okay.
Kwa maana ya kwamba ni sentensi inayopokelewa na mtu mmoja mmoja, lakini kwa group.
Lakini inawahusu wote, okay.
Mtu asigeuke nyuma, usigeuke nyuma, usiibe, usiue, usizini.
Nyuma. Ndio ile mnaambiwa wote, lakini
Ni la wote, lakini linapokelewa katika sura ya kwako wewe.
okay. Sawa.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa masharti: jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma. Sasa unajua hiyo ni kama sheria. Ni kama sheria.
Sherehe.
Mtu ataweza tu kuitii sheria ya Mungu ikiwa moyo wake una Mungu ndani yake. Ndio maana mimi nasema utii wa sheria ni matokeo ya Mungu kuwa ndani ya mtu. Ni matokeo ya wokovu, sio njia ya wokovu.
Ya wokovu, okay.
Si tunaelewana vizuri? Yeah, kwa sababu huyu anatolewa nje ya mji, ndio anapewa sheria. Wana wa Israeli wanatolewa kwanza Misri, ndipo wanapewa sheria.
Misri. Yes, sherehe. Okay.
Sasa sheria inayotolewa haitaki uiendee kwa nguvu zako. Ukiwa physical utashindwa. Na nini maana ya kuwa physical? Maana ya kuwa physical ni kujitumainia nafsi, kuwa wewe peke yako, kujiamini mwenyewe, kuyafata matakwa yako, mali zangu na vitu vyangu na nini.
Kujiamini kwamba
Yeyote ambaye bado anaishi katika kuifurahisha nafsi hawezi kuitii sheria ya Mungu, hata kama anaonekana anatembea kutoka nje ya Sodoma.
Okay.
Na kwa sababu hiyo tuna kundi kubwa la watu ambao wanatembea kutoka nje ya Sodoma, lakini bado wanaishi matakwa yao, na kwa sababu hiyo watageuka nyuma.
Kwa hiyo wanaishi bado wana maisha yale ya Sodoma hata kama wanatoka Sodoma.
Yes, the physical body is out of Sodom, lakini their spiritual life are still in the city.
Spiritually bado iko okay.
Na hiyo ndio changamoto kubwa sana sana, kwamba wanaenda mbele, macho yao ya kimwili yanakazwa kwenda mbele, lakini macho ya kiroho yameachwa.
Mbele. Yako nyuma. Okay.
Masikio yao ya kimwili, masikio ya mke wa Lutu ya kimwili yana move kuelekea nje ya Sodoma, lakini
Ya kiroho yamebaki Sodoma.
nataka nikwambie nani Rebeka, haya yote yanafanyika kwa Mungu kuwasaidia, kwa sababu kumbuka, hawa hawana wema wote ndani yao. Maisha yao Sodoma sio kwamba yalikuwa ni maisha bora mno. Yaani ndio ule wimbo unasema huniendesha wokovuni. Maana yake Yesu ndiye alikuwa na wa drive kutoka. Sasa ili Mungu akudrive, hakudrive kwa lazima, anataka uhiari.
Yes. Okay.
Anataka uhiari.
Yeah.
Kwa hiyo masharti yalikuwa usigeuke nyuma, na hakutakiwa kufanya hivyo.
Okay. Walifika pale ambapo waliambiwa wafike ama kulikuwa na compromise iliyofanyika?
Njiani mke wa Lutu alikumbuka sana ndugu zake, akakumbuka sana jamaa yake, akakumbuka sana mali na uwekezaji. Aliposikia ule mlio wa moto unaowaka, akataka kujua, hivi na shamba langu linaweza kuwa linaungua? Hivi na nyumba yangu inaweza kuwa inaungua? Ngoja niangalie. Akageuka. Alipogeuka akawa nguzo ya chumvi pale pale.
So, kwa nini Mungu alichagua hiyo analog ya nguzo? Kwa nini asingepoteza tu kama kipindi kile cha watu wale Wanaisraeli waliomezwa na ardhi, na yeye labda akamezwa na ardhi ama akapotea tu kama kupotea? Kwa nini Mungu alitaka kiwepo kitu physical kwamba aligeuka akawa nguzo?
Wakati Mungu anawasafirisha wana wa Israeli, mara nyingi waliweka mawe ya kumbukumbu,
Kwamba tulikuwa hapa, tumepita hapa.
au mara nyingi walipo mawe ya kumbukumbu yalikuwa hapa, tumepita hapa fine, lakini lengo lake ilikuwa kizazi kitakachofuata kitakapoona madhabahu hii ilijengwa hapa, kitajua Mungu aliabudiwa hapa.
Okay. Alikuwa okay.
Akina Samueli walijenga mawe ya kumbukumbu kule Mispa. Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa hiyo nguzo ililenga kuwa kumbukumbu, the pillar of remembrance.
Okay.
Ilikuwa ni nguzo ya kumbukumbu kwamba wale wote ambao Mungu atawaokoa sana, atafanya yote anayoweza kwa ajili ya kuwaokoa, lakini mwishoni wakatumia vibaya uhuru wao, wakachagua kumwasi Mungu, hawataupata uzima wa milele, hawatafika maeneo ambayo wanapaswa kwenda.
Wanatakiwa kufika.
Kwa hiyo wakaambiwa, jiokoe nafsi yako, usigeuke nyuma. Na unajua huyu mama anapogeuka kuwa nguzo ya chumvi, hawa wengine nao wana mtihani.
Mama yuko hapa.
Mama yuko wapi? Kuna sauti nakwambia mwangalie mama, lakini kuna sauti kubwa kabisa imesema usigeuke nyuma. Ibrahimu anapokwenda kumtoa Isaka, kuna sauti kuna sauti inasema nenda umtoe Isaka mwanao kuwa sadaka ya kuteketeza. Lakini kuna sauti inasema wewe Ibrahimu usiue, Mungu haruhusu kuua.
Amesema usiue.
Hizo zote ni sauti mbili
Na zote ziko sawa.
na zote zinaonekana kama ziko sawa. Lazima uwe makini kujua ipi ndiyo sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu imeshasema nenda, usirudi, usigeuke nyuma. Hii kuna sauti inayokuambia unamwachaje mama?
Unamwachaje mama? Muangalie mama yuko wapi. Mimi najaribu kupata picha, labda wale watoto walikuwa wanaita mama, hawasikii mama anaitika.
Nasikia anaitika.
Mungu wangu yuko wapi? Mama, Lutu anasema, sasa mama, mama fulani, hey. Sio unanielewa? Hakuna kinachosikika, lakini sauti inasema usigeuke nyuma.
Msitazame nyuma.
Najaribu kushawishika kwamba Lutu hakunotice hicho kitu, maana walikuwa safari wanaenda wanakwenda, hakuna kugeuka nyuma, hakuna. Ama basi kama alinotice, hakutakiwa kuwa na concentration ya aina yoyote, alitakiwa kusonga mbele. Ni sio uzoefu mwepesi, lakini bado Mungu alikuwa mwema.
Amina. Sasa mchungaji, muda wetu unatutupa mkono kidogo. Baada ya kufika Soari, maanake sasa waliambiwa, kuna sehemu waliambiwa wafike, wakaleta compromise kwamba kule ni mbali sana, tuende mpaka Soari. Ambayo inaonekana ni kwa mwanadamu ni kitu ambacho wanadamu tunacho, tunataka kucompromise kile Mungu anachosema. Lakini sasa Mungu akaruhusu sawa, waende wafike Soari. Baada ya kufika Soari, ni nini kiliwatuma mabinti za Lutu? Maana kuna walitenda kitu ambacho kijamii hakiko sawa.
Kwanza kabla hujafika hapo, kwa nini Lutu anaenda Soari? Unajua aliambiwa jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma, kimbilia milimani, na akaonyeshwa na milima ya kukimbilia. Oh Mungu, milimani ningeenda, lakini mbona naona ule mji pale ni mzuri. Mbona mimi naona kama I can make a good life over there, I can enjoy. I think I can be more comfortable if I go there.
Pale. Yeah.
Sasa anaweza kujisikia comfortable zaidi kuwa hapa. Anaambiwa huo mji nao sio mzuri. Anasema no, lakini Mungu wewe ni Mungu mwenye rehema. Unaweza ukatumia rehema yako kuutengeneza. Na Mungu alivyo na huruma, leo nenda.
Akaruhusu.
Yaani kuna wakati namfikiria Mungu, Rebeka anasema Mungu wetu ni Mungu wa pekee sana. Yaani huyu ambaye ameokolewa kwa shida, kwanza tangu anachagua Sodoma na Gomora wakiwa na Ibrahimu, haukuwa mji mzuri, Mungu alimwacha akaenda. Tangu anang'ang'ana kukaa mle, wanataka kuokolewa, ameng'ang'ana amebaki. Anaambiwa toka mpaka anashikwa na mkono, anaambiwa mpaka mahali salama pa kwenda, bado anachagua mahali pake mwenyewe. Unajua mpaka ule mji wa Soari aliyokimbilia, maovu yalizidi, baadaye Mungu akauangamiza tena. Baadaye Mungu aliuangamiza huo mji. Na akiwa huko ndio maovu yakazidi, mabinti zake wakaingia huko kwa wanaume, wakawa na wanaume, yani hali ikawa mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo ule usodoma, the sin spirit ikawa transferred kwenda Soari.
Bado ilibebekana nao. Okay.
Kamji kale Soari kalikuwa na jina lake jingine kanaitwa Kabela. Kasoari hapo. Jina la kwanza kabisa ilikuwa ni Bela. Bela ni jina ambalo linatokana na aina fulani ya miungu yao waliokuwa wanaabudu kule, Bel, ambayo baadaye ukienda mbele kihistoria utaikuta wakina Nebukadneza na wengine kama hao. Yeah.
Sasa mchungaji, tuongelee walichofanya tukiwa tunakaribia kufunga kipindi chetu. Maanake walimlewesha kwanza mzee wao, alafu wakalala naye.
Yeah.
Ni nini hasa kilipelekea hicho kitendo? Lakini Soari kulikuwa na wanaume.
Hofu kwamba unajua huu mji ulikuwa umeangamizwa. Huu mji umeangamizwa. Halafu mama hayupo. Halafu kwa haya masomo ambayo baba amepata hawezi sana kama atakuja achukue mwanamke huko.
Ataoa tena.
Sasa ili tuendeleze kizazi ambacho kina sura ya kwetu, lazima sisi watoto lazima kulala na mzee.
Ya mzee.
Kwa akafanya kitendo hicho ambacho hakikubaliki na jamii, hakikubaliki na mbingu, kitendo kibaya kisichofaa na kisichostahili. Lewesha mzee, kalewa, wakajikuta wameingiliwa hivyo. Na nadhani walitarget siku nzuri kabisa ambayo ikifanyika tu hiyo tayari.
Wote wanapata mimba. Sasa Natamani kufahamu waliolewa baada ya hapo ama walivyopata mimba wakazaa wadogo zao sasa, maanake sasa ni wadogo zao.
Kizazi cha Lutu ni kizazi ambacho ndio kimekuja kutuletea mataifa ambayo baadaye yalikuja kusumbua sana. Yaani kutokana na hicho kitendo, hao waliozaliwa, nadhani hapo ndipo nataka hao waliozaliwa, kama unasikia wa Moab, sio wa Amon, hayo ni mataifa ambayo yaliwatesa sana wana wa Israeli baadaye.
Yes.
Kwa hiyo yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuja kuwa mwiba, kuwa maovu, kuwa mabaya, kuwa na ibada za sanamu, kila aina ya corruption na vitu vyote vya ajabu vilitokea kutoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu kitu chochote ambacho hakifanyiki na maongozi ya Mungu lazima kinakuja na madhara ambayo ni mabaya kabisa kwenye jamii.
Lakini walikuwa ndugu zao, mchungaji.
Yes, ni kama unavyoona tu tangu kina Kaini kule, kina Habili walivyokuwa ndugu, lakini bado upande mmoja ukawa ni upande ambao umeleta shida kubwa sana katika historia ya ulimwengu huu.
Kwa dakika moja, adhabu ya mke wa Lutu inaonyeshaje madhara ya kutotii maelekezo ya Mungu?
Ni tangazo la vizazi vyote kwamba wale wote ambao hawataisikia sauti ya Mungu watajikuta wamekwenda mbali na rehema za Mungu na uovu utawaangamiza.
Na kushika malaika, kitendo cha malaika kumshika Lutu na familia yake mkono kinaleta taswira gani ya jinsi Mungu anavyoingilia kati maisha ya wanadamu?
Ndio, waokoeni hata kama ni kwa kuwanyakua kutoka kwenye moto. Yuda ameandika kwamba mbingu zinaposhughulika na wanadamu, kuna wakati tunanyakuliwa kwa nguvu, halafu kwa sababu Mungu anaiona kesho yetu, akili zitatukaa sawa baadaye.
Okay.
Na sio tu huyo, hata sisi leo kuna maeneo ambayo tulikuwa hatutaki kabisa kutoka, tulikuwa tumeng'ang'ana kabisa, lakini Mungu akatushika kwa nguvu, tena wakati mwingine kwa maumivu makali.
Makali, yes.
Na hii nataka niilete sana hata kwenye mambo haya ya ndoa. Kuna mtu anakuambia kabisa, bwana, mimi nilikuwa na mchumba fulani na vitu kama hivyo, nilikuwa nampenda sana, nilikuwa siwezi kutoka kabisa yani, lakini ilitokea tu ikawa hivi, yani ikawa hivi na nikaumia sana, ikabidi niachane naye. Sasa hizo zote zilikuwa ni njia ambazo Mungu anazitumia kukunusuru wewe, kwa sababu moto ambao ungekutana nao ni mkali.
Okay. Makali.
Na Mungu ameendelea kufanya hivyo kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, kupitia kwa malaika. Kuna wakati mwingine tunajifunza kwa njia ngumu, tunapoteza wenzi wa maisha, tunapoteza watoto, tunapoteza mali. Ni njia ambazo Mungu anazitumia kutushika mkono na kutunyakua kutoka mahali fulani. Mpaka kazi, unapoteza tu kazi, unasema hiki ni nini? Lakini kuna kitu kibaya Mungu anakunyakua kwa ajili ya wokovu wako.
Anakuepusha nacho. Okay. Na kile walichofanya mabinti za Lutu, maana ni kitendo ambacho hakikubaliki kwa namna yoyote ile,
Ndio. Yeah.
kinaweza kuonyesha vipi jinsi Mungu anavyoshughulika na jamii zetu na matokeo ya matendo ambayo tunaenda na kinyume na mapenzi yake?
Hilo ni somo kubwa kama ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi alifanya maovu akazini na mke wa Uria na akamuua. Dhambi yake ilisamehewa, lakini madhara yake yalimfuata na kumwandama kwenye familia yake. Mambo yakawa magumu, watoto wanamsaliti, watoto wenyewe wakaja kubakana huko baadaye na vitu kama hivyo. Hatusemi Mungu huyasukuma hayo, ila uovu na matokeo.
Okay.
Dhambi inaweza kusamehewa, lakini uovu na matokeo.
Kwa ndo ile nitawapatiliza kizazi na kizazi.
Uzinzi unaweza kusamehewa, lakini HIV ni matokeo.
Oh yeah. Okay. Now, yes.
Yaani ni matokeo.
Sawa.
Huwezi kusema Mungu naomba unisamehe hii HIV ndio nini?
Ipotee.
Of course Mungu anaweza kuamua kufanya hivyo, maana anaponya magonjwa yote, lakini msamaha wa dhambi sio lazima uondoe matokeo.
Okay.
Suleimani alifanya maovu sana, alisamehewa dhambi yake, lakini influence yake bado iliendelea kusumbua. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo anachokifanya, kinachomtokea Rutu na nini, yote ni madhara ya ya tangu mwanzo ya kushindwa kumsikiliza Mungu sana sana. Na hapa kuna somo kubwa Rebecca, tunapotaka kumaliza, kwamba ukimwacha Mungu kwenye pointi moja, kaa ukijua kuna nyingine nyingi ziko mbele ambazo zitakusumbua sana. Unaweza ukaona tu aka ni kadogo tu na kafanya mara moja tu. Hakuna kidogo, kila kitu tap kina madhara. Na mfano wa hili unakuwa well vindicated kwa dhambi ya Adam. Anaponyosha mkono, anakula lile tunda, anasema ni tunda tu hili, tutamaliza na Mungu, lakini madhara yake yameendelea kusumbua ulimwengu mpaka leo.
Sasa hiyo inaonyeshaje mvutano wa rehema ya Mungu na wanadamu?
Hiyo inakwambia kwamba rehema ya Mungu ina kikomo kwa wanadamu. Yaani rehema ya Mungu inakwenda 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 inakwenda, kuna point ambayo inakuwa imefika mwisho. Kinachobaki kutawala ni haki ya Mungu. Na haki ya Mungu bila rehema ndio hayo mambo yanatokea.
Okay. Mchungaji, asante sana.
Amen, amen.
Tunaweza tukaona ni mambo ya kawaida vitu kama hivi, unajua wamefanya kibinadamu, lakini tukija kurudi kuangalia, maana tumesema historia inajirudia.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo na sisi inatupa taswira ya nini cha kufanya katika maisha yetu, hasa tunapoelekea mwisho wa dunia.
Yeah. Sana sana.
Mchungaji, tupatie ombi.
Baba na Mungu uliye mwema, tunakushukuru sana sana kwa upendo wako na rehema zako. Asante kwa kutupitisha katika familia ya Rutu ambayo ni mfano wa familia zetu leo. Unatufundisha kuchagua barabara yako kuliko utajiri wa dunia hii. Unatufundisha kuitafuta haki yako kuliko mambo ya ulimwengu huu. Ni somo la gharama kiasi gani? Tufundishe mioyoni mwetu na ulitafsiri katika moyo wa kila mmoja sawa sawa na maisha yake. Kaa nasi Bwana, tubariki na kutulinda, tuangazie nuru ya uso wako na kutufadhili hata wakati mwingine tena. Mtendee mema mtazamaji, mpatie haja za moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amen.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye Mchungaji Methusela Masunga tukiangalia mada inayosema kuteketezwa kwa mji. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.